Meza Huru.
Ikikutangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Msikilizaji na mtazamaji, hii ni ITV Super Brand Africa Mashariki. Popote pale ulipo, bila shaka hujambo, ubuheri kabisa wa afya. Karibu katika Meza Huru kutoka hapa ITV. Hiki kipindi ni huru kama ambavyo chenyewe kinaitwa Meza Huru. Mtazamaji, uko huru kushirikiana nasi kwa maana kutuandikia maoni, kuuliza swali, kutoa mchango wowote kulingana kile ambacho tunakijadili hapa mezani siku nzuri kabisa ya leo. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu mtazamaji, ungane nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe tu kipindi hiki utapata fursa we mtazamaji kuweza kupiga simu, kuuliza swali, kutoa maoni, lakini pia nitazungumza na baadhi ya wale ambao watakuwa wamechangia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini zaidi kamera ya Meza Huru itatembea katika baadhi ya mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kupata maoni ya Watanzania kuhusiana na hiki ambacho leo tunakijadili katika Meza Huru siku hii hapa leo. Habari kubwa ambayo iko Tanzania na duniani kote kwa sasa ni chanjo dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 kwa maana ya Corona. Ni ugonjwa ambao tokea mwaka 2019 ulipoanza kule nchini China na kusambaa duniani kote, na hivi ambavyo tunazungumza hata nchini Tanzania tayari upo, na wagonjwa wapo ambao wamekutwa na tatizo hili la corona. Lakini kumekuwa na afua mbalimbali ambazo zimepita tangu lile wimbi la kwanza, wimbi la pili na hatimaye sasa tupo katika lile wimbi la tatu. Jitihada mbalimbali zimefanywa na serikali na mamlaka zake, kwa maana Wizara ya Afya na wadau mbalimbali wa afya. Lakini sasa hivi kikubwa ambacho kipo mbele zaidi ni matumizi ya chanjo ya corona, kitu ambacho wataalamu wa afya wanatuambia kina msaada mkubwa sana kwa mtu ambaye amechanjwa, kumwongezea ile kinga ambayo inaweza kwenda kupambana vyema kabisa na yule kirusi cha corona endapo atakipata. Kumekuwa na mambo mengi sana, si tu Tanzania mtazamaji, hata nje ya Tanzania, kwa maana mataifa mbalimbali. Utakumbuka vizuri kule nchini Marekani, rais wa nchi ile ametoa hadi motisha kwa wananchi wa nchi ile kupata pesa ili waende kuchanja. Lakini nchini Ufaransa kumekuwa na mambo kama hayo na kadhalika na kadhalika. Hata Tanzania kuna baadhi ya watu wamekuwa na hofu hivi na hii chanjo ambayo imekuwa serikali imeizindua, lakini hofu hizi zipo, ni kawaida, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuondoa Tanzania hofu dhidi ya hii chanjo ambayo serikali imepokea, kwa maana ile chanjo kutoka kampuni ya Johnson and Johnson kutoka kule nchini Marekani. Of course zipo chanjo nyingi, wataalamu watakuja kutueleza hapa studioni, lakini kimsingi hii ambayo Tanzania imeingia ambayo ipo ni ile Johnson and Johnson. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliwaongoza Watanzania kufanyiwa au kupigwa hii chanjo ya corona, na sasa hivi imekwisha sambazwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Leo tutazungumza umuhimu wa chanjo hii pamoja na usalama wake. Studioni hapa ninaye Profesa Yunus Daudi Mgaya. Profesa Yunus Mgaya yeye ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, kwa maana NIMR. Niko naye studioni hapa. Profesa Yunus, karibu sana kwenye kipindi cha Meza Huru. Karibu sana. Lakini vile vile ninaye Dr. Hussein Mohamed. Dr. Hussein Mohamed yeye ni mtaalamu wa afya mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili kwa maana MUHAS, ambaye kabobea katika kuzuia magonjwa yale ya kuambukiza. Dr. Hussein Mohamed naye karibu sana katika kipindi cha Meza Huru.
Asante sana.
Na nianze naye Profesa Yunus Mgaya. Chanjo ni nini? Tuanzie hapo.
Sawa, asante. Asante Othman. Chanjo ni naweza kusema ni kimiminika ambacho kimetayarishwa kibiolojia kwa lengo la kumwezesha mtumiaji wa kile kimiminika, sio cha kunywa unaweza ukachanjwa au ikapitishwa puani kama matone, lakini lengo la huo mchanganyiko wa kibiolojia ambao umetayarishwa kibiolojia ni kusisimua mwili uzalishe kinga. Kwa hiyo inaupa mwili kinga au inauwezesha mwili uwe na kinga iliyotokana na ile chanjo. Kwa hiyo tofauti na dawa. Dawa unapewa inaenda kulenga vimelea mwilini vilivyokuletea ugonjwa. Kama ni malaria, ukinywa dawa inakwenda kuua vimelea vile vinavyokuletea ugonjwa.
Ndio.
Kama ugonjwa ni kipindupindu, ukinywa dawa inakwenda kama ni kwenye damu au ni kwenye tumbo wapi, lakini inalenga kwenda kuua vile vimelea. Chanjo ni tofauti. Chanjo ikiingia mwilini inaufanya mwili wako uone kwamba umeingiliwa na adui, na kwa kuona huko umeingiliwa na adui, mwili sasa unazalisha kinga. Na hii kinga ni kinga ambayo inazalishwa, mwili unazalisha aina ya protini tunaziita antibodies, ambazo zikiwepo mwilini sasa, ambazo sasa ni mahususi kwa ile kama ni ugonjwa unasababishwa na kirusi au unasababishwa na bakteria. Kwa hiyo ile kinga ambayo mwili umezalisha ni inalenga kimelea cha aina ile.
Aha. Mpaka mtu anafanyiwa chanjo ili kwenda kusisimua kinga za mwili, lakini pia tunaambiwa kila mwili una kinga zake.
Ndio, ndio,
Tafsiri yake ni nini?
ndio.
Kwamba kinga ya mwili wa mtu husika inakuwa iko chini, ndio maana anatakiwa sasa ongezewe na nguvu ya kinga, au kitu gani?
Kuna aina mbili za kinga.
Kwa maana ya chanjo.
Mwili tu kwa mwili wetu kama binadamu unaweza ukawa kwanza kwa kawaida mwili una kinga yake, tunasema ni ya kuzaliwa nayo, natural immunity, ambayo tunaiimarisha kulingana na vyakula tunavyokula, mazingira tunayoishi, mfumo wa maisha, maisha yakiwa na stress nyingi na hivyo yote, hiyo inaweza ikaathiri kinga yako.
Kinga. Sawa. Ndio. Ndio.
Kama huli vizuri, unakula vibaya, au umeugua magonjwa fulani fulani, yanaweza yakadhuru kinga yako ya mwili.
Sawa.
Hii ni kinga ile ya kuzaliwa nayo, natural immunity. Lakini kuna kinga nyingine ambayo ni kama vile unaipata kwa sababu mwili umesisimuliwa na kitu cha nje kilichofanya kuingizwa mwilini. Tunaita acquired immunity. Kwamba mimi kama nina kinga yangu ya kawaida inalinda kwa ujumla, lakini unakuja ugonjwa ambao ile kinga yako ya kawaida inazidiwa uwezo, haina uwezo wa kukinga ule ugonjwa. Vinginevyo tusinge. Kwa mfano, wote tumechanjwa TB tukiwa wadogo. Na mimi hata mimi nilichanjwa hivyo kwa mrongo, nadhani nilichanjwa kwa sababu sijawahi kuugua TB. Lakini kwenye mazingira tunaishi haya, hata mwenzangu atakuwa anaweza akalizungumzia hilo. Mazingira tunaishi haya yana vimelea vya TB. Unapanda daladala, mtu anakohoa mle, vimelea vipo, lakini watu hawaugui TB. Unadhani kwa nini? Kinga ya asili ya mwili ndio imekuponyesha. Lakini pia ile kinga uliyopata kwa kuchanjwa. Kwa hiyo ile kinga ya asili, lakini ulipewa kinga, mwili wako ulizalisha kinga iliyolenga vimelea vya TB. Kwa hata ukivikutana navyo, kama hakuna matatizo mengine mwilini, huipati. Kwa sasa kuna kinga hiyo ambayo ukiugua ugonjwa fulani, mwili unatengeneza kinga ya ule ugonjwa, na inaweza ikawa ni kinga ya kudumu tu, lakini kama ni vimelea vina ukali mkubwa, mwili hauwezi kuwa na hiyo kinga yake, haitoshi. Sasa ndio inatengenezwa sasa chanjo. Hasa virusi hasa magonjwa yanayosababishwa na virusi. Kwa ile chanjo sasa unayopewa inaupa mwili wako uwezo wa kuzalisha kinga ya kulenga vile virusi. Kwa mfano sasa hivi chanjo ambayo tunatumia inalenga virusi vya aina ya corona huyu ambaye ni kirusi kipya SARS-CoV-2 kama inavyoitwa kwa kifupi. Kwa hiyo kwamba kwa sababu kinga yangu ya mwili inatosha, basi kwa nini nipewe chanjo? Na kama umeangalia Othman, hata nchi nyingi, kwa sababu chanjo haitoshi, uwezo wa kumpa chanjo kila mtu haupo kwa sababu chanjo haitoshi. Ulimwengu una watu bilioni 7 na milioni, kwa takwimu za mwaka huu wamekisia kwamba ulimwengu, idadi ya watu ulimwenguni imefika bilioni 7 na milioni 900, 7.9 billion.
I say.
Watu wengi. Sasa hivi dozi za chanjo hii wameshatengeneza dozi za kuchanja watu Wameshatengeneza dozi bilioni 4. Na sasa hapo ukichukulia kwamba kuna nyingine lazima upate dozi 2 ndio umekingwa kamili. Kwa hiyo sio watu bilioni 4 waliochanjwa, ni watu chini ya bilioni 4, chini ya nusu ya ulimwengu.
Yeah. Sawa.
Tena chini ya nusu nusu hasa, sio hata nusu hatujafikia. Sasa miezi michache iliyopita ilikuwa Ulaya ilikuwa 11%, huku nchi za zilizoendelea, huku kwingine ilikuwa 1%. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ile lengo na nia ya kuchanja kila mtu inakwamishwa na uwezo wa kuzalisha chanjo kwa wingi. Kwa sasa wanachofanya sasa, nikija kwenye swali lako lile, kwamba angalia makundi kwenye jamii ambayo yana uhitaji mkubwa kutokana na hali zao za kinga. Tunaangalia umri. Mtu anavyozidi kukua na kuwa, unavyoelekea kwenye uzee kuanzia miaka 50 na kuendelea, kinga yako ya mwili inaanza kupungua. Hata kama huumwi, inaanza tu kupungua kidogo kidogo. Kufikia miaka 60, 70 ndio inazidi kupungua zaidi. Kwa hiyo sasa katika mazingira na huu ugonjwa umeonyesha hiyo tabia kwamba inagonga wale ambao kinga iko chini, wanaumizwa wao kwanza. Vijana wengi wao wanabaki tu kubeba virusi lakini haugui kwa ujumla. Ingawaje tumeona tofauti na hii anuai iliyopo sasa hivi ya Delta ambayo hata vijana inawaumiza, lakini kwa ujumla haya makundi yenye uhitaji wa kuongezewa kinga ni kwa sababu hiyo kwamba hatuwezi kuchanja kila mtu.
Inawasumbua sana. Sawa, Profesa, nashukuru sana. Nitakuja kwako unieleze aina ya hizi chanjo, maanake Tanzania imepokea chanjo ya Johnson and Johnson, lakini utakuja kutuambia nini kimo ndani ya ile chanjo ambacho kama kitatofautiana na chanjo nyinginezo ambazo tunashuhudia zinatumiwa na mataifa mengine.
Ndio.
Dr. Hussein Mohamed, wewe ni mtaalamu wa afya mazingira, lakini umebobea zaidi katika yale magonjwa ya kuambukiza. Ugonjwa huu wa uviko 19 ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanaambukiza. Wewe ni mwanajamii, ni daktari lakini mwanajamii. Ukiitazama jamii ya Kitanzania na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika, na mara zote tokea lile wimbi la kwanza mpaka ile la tatu, serikali bado inashauri tupambane na corona, tuchukue tahadhari, lakini zisiathiri shughuli za kiuchumi. Ukitazama shughuli za kiuchumi zinazofanywa na Watanzania, na wewe ni mtaalamu wa eneo hili la magonjwa kuambukiza, una watazamaji wa Tanzania na huu ugonjwa tayari unaambukiza tena kwa kiasi kikubwa sana, hasa kirusi cha Delta.
Ya, asante sana Bwana Othman kwa swali zuri. Kwa ujumla niseme nianze kwa kuishukuru tu kwanza serikali ambayo inaongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na sema hivi kwa sababu juhudi kubwa imefanywa na serikali kuelimisha umma. Hicho ndio kitu cha muhimu sana.
Ndio.
Kuanzia tulivyoanza na ile wimbi la kwanza mwaka 2019, 2020 na hata leo. Tulikuwa tunasikia taarifa hizi kwenye vyombo vya habari kutoka mataifa mbalimbali, na tukawa tunasema hii, watu wengine walikuwa wanasema hii itakuwa ugonjwa tu wa Ulaya, hii itaishia China ili kuanzia, itaishia Marekani, itaishia Uingereza, Italy, maana ndio nchi ambazo ziliathirika sana kipindi hicho, Spain. Baadaye ikaja ikaenda huko Latin America, Brazil na nchi zingine. Lakini sasa kama unavyofahamu, ulimwengu sasa hivi watu wanasafiri tena kwa haraka mno. Mtu aliyekuwa Ulaya jana sasa hivi yuko Dar es Salaam, na sio Dar es Salaam, saa nyingine alishafika Dar es Salaam, lakini kapanda kipando kingine, yuko Mwanza, yuko Mbeya, yuko mahali pengine popote. Kwa ile sasa ule mwingiliano kutoka taifa moja kwenda jingine, sisi hatuko nje ya hilo, na sisi tuko humo. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba ugonjwa ukafika, na baada ya kwamba umefika, of course tayari ndio hiyo nasema kwamba serikali ikafanya juhudi kubwa sana kutumia wataalamu wake kuelimisha umma namna ya kujikinga.
Sawa.
Na utaona kwamba kuna juhudi kubwa sana ambazo zilifanyika na zinaendelea kufanyika. Utaona kwamba kwenye maeneo mengi ya biashara, kwenye masoko, kwenye maofisi, kwenye mashule, Serikali imefanya juhudi kubwa ya kuweka miundombinu ya kujikinga na hasa miundombinu ya kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Hiyo imefanyika kwa kiasi kikubwa mno, na hata ikafika mahali watu wakawa na uelewa mkubwa. Ukienda tu kwenye duka la mtu au ofisi ya mtu, kabla hujapata huduma utashauriwa kunawa mikono na sabuni, kwa sababu kila kitu kimeshawekwa pale. Sasa uelewa ule ukaendelea na hatimaye tukajikuta kwamba tumefika salama, tumepata athari kwa namna moja ama nyingine, lakini tukapita salama, na sasa tunaingia kwenye wimbi hili. Nikirudi kwenye swali lako, niseme tu ukweli ni kwamba kwa jinsi ninavyoona mimi, Watanzania wengi wamepata elimu. Elimu haitoshi, na ndio sababu leo tuko hapa na utaona kwamba tunaendelea kutoa elimu kila wakati, lakini watu wengi wana uelewa wa kwanza wa ugonjwa wenyewe, corona yenyewe, lakini pia kuna uelewa mkubwa pia kuhusu njia za kujikinga kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo nikiangalia sasa watu wanafanya nini katika kujikinga, hapo ndo kunapata mashaka kidogo, na ndo sababu tunaendelea kusisitiza.
Maanake unajua Dr.
Yes.
Hussein nimesema hivyo kwa sababu mara nyingi mnatuambia nyinyi wataalam, huu ugonjwa huwa unasambaa zaidi katika maeneo ya mikusanyiko.
Ndio.
Sasa hivi ukizungumzia katika vituo vya daladala watu wanakusanyika sana, kwenye madaladala yenyewe watu wanakusanyika sana, kwenye migahawa, kwenye masoko, kwenye minada, yani kama vile hakuna kinachoendelea, tofauti labda na pengine lile wimbi la kwanza na la pili. Naona tahadhari zilikuwa kubwa sana, mwamko wa watu pia ulikuwa mkubwa sana, matamko yanatoka watu wasijazane kwenye madaladala, lakini bado watu wanajazana. Sasa kwa shughuli zote hizi unadhani watakuwa salama wa Tanzania ukiwa ni eneo lako ila magonjwa ya kuambukiza?
Yeah, ni nashukuru Othman. Ninachosema ni kwamba uelewa upo. Utekelezaji ndo tunaendelea kupambana nao katika kukumbusha watu.
Yeah.
Unajua kuna kitu kimoja, wakati mwingine ni swala la tabia. Sasa kubadilisha umma tabia inahitaji mwendelezo wa elimu. Lakini niseme kwamba kwa sababu sasa hivi utaona kwamba serikali kwa kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa miongozo ya namna ya katazo baadhi ya mikusanyiko ambayo sio lazima, na pale ambapo inabidi nini kifanyike. Lakini utaona pia kwamba kwa mfano kama jiji la Dar es Salaam, mkuu wa mkoa alitoa maelekezo yakashuka mpaka kwenye ngazi za wilaya. Wakuu wa wilaya na wenyewe wamelisimamia hilo. Sasa haya yamekwenda mpaka kwenye jumuiya ya vyombo vya usafiri. Maanake hapa tunaongelea sana kwenye usafiri, ndo kuna issue kubwa sana. Kwa hiyo ninavyoongea hapa ni kwamba kwa mfano ukienda soko la feri pale, feri pale ambako kuna kivuko, utaona kwamba utaratibu umewekwa mzuri sana kwamba watu wananawa mikono kwa maji tirika na sabuni, lakini pia wanashauriwa kila mtu anapotaka kuingia kwenye feri lazima awe amevaa barakoa. Kwa hiyo hii juhudi inayoendelea hii, nasema kwamba haitoshi, lakini iendelee kama ambavyo tunafanya.
Sawa.
Yep.
Dr. Hussein, kirusi hiki cha Delta ambacho kinatajwa kimeanzia India, Profesa utanisaidia.
Yeah, India.
Yeah. Inatajwa kwamba ni kikali sana na maambukizi yake ni makali sana. Lakini dalili zake ni zipi? Inawezekana mtazamaji anaweza akawa na dalili zote za corona lakini asijue kama ni corona, au kuna vitu vingine vya ziada vimeambatana kwa kirusi hiki kipya ambapo hatujazoea kule mwanzoni. Maana nimesikia hiki cha sasa hivi mtu anaweza akaumwa tumbo, mtu anaweza hata akapata shinikizo la damu, lakini kumbe chanzo chake ni corona. Profesa, hili limekaaje? Unaweza kutusaidia dalili za hiki Delta ya sasa hivi?
Asante, asante Othman.
Ndio.
Kwanza mwaka jana huu ugonjwa ulipozuka kwa mara ya kwanza, na ilitokana na kile kirusi cha kule China, Wuhan. Shirika la Afya Duniani lilitengeneza mwongozo wa kutambua dalili, wanaita standard case definition, kwamba akija mtu anaumwa Akionyesha dalili hizi, huyu kuna uwezekano mkubwa amepata maambukizi ya corona.
Sawa.
Wakaeleza kikohozi kikavu, mafua makali, homa, kichwa kuuma, kupumua kwa haraka haraka. Wakaeleza vitu vyote vilikuwa vinahusu mfumo wa juu mfumo wa juu wa hewa.
Ndio.
Na ikawa kweli ikafiti vizuri sana na dalili zile. Sasa ilipokuja, kwa hiyo mtu akija na dalili nje ya hizo mara nyingi anakuwa hana hilo tatizo. Na kulikuwa na swala pia la mwili kuchoka na viungo kuuma, ili yote ilijumlishwa humo. Kulikuwa na list ndefu kidogo ya zile dalili ambazo tunasema ni dalili mahususi za ugonjwa. Kilipokuja hiki kirusi cha Delta, tukaambiwa kwamba pamoja na dalili zile nyingine, lakini zimeongezeka, na unaweza hata usionyeshe zile, unaweza usipige, usikohoe, usipige chafya, ukakuta tu una kikohozi kikavu, Una uchovu, hii viungo joints zinauma, unaharisha, haikuwepo
Mwanzoni ikuwepo dalili ya kuharisha,
kabisa. Tumbo kuuma, kuharisha,
mapigo ya moyo kwenda mbio.
hiyo hazikuwepo. Sasa kwa hiyo mpaka watu wakaanza kusema jamani, kija mtu mwenye dalili kikohozi kohozi kidogo na hivi, lakini anaonyesha na hizi nyingine, hebu kwanza kisia hilo, uendelee naye kwa staili wakati unaendelea kuthibitisha kwa kupima. Kwa hiyo ni kweli kwamba watu mbalimbali wameonyesha dalili tofauti tofauti kuliko zile. Na ikakutwa kweli mtu anakuja anaharisha, anakuta corona hii. Anakuja vitu ambavyo viko mbali na mfumo wa juu wa upumuaji. Kwa hiyo ni kweli kwamba hizi anuai mpya zinavyokuja zinaongeza dalili za huu ugonjwa. Na tunadhani ni, unajua kirusi naye anatafuta kila namna ya kukwepa kutokomezwa. Sasa anakwepaje kutokomezwa? Anajibadilisha, mutation. Anakwepaje kutokomezwa? Anaenda kwenye maeneo ambayo sio yale yaliyozoeleka. Analeta shida tumboni huko, hujazoea huko.
Na wenyewe wajanja kumbe.
Kwa hiyo unalenga huku, wajanja, unalenga huku, yeye kiko kwingine. Ndio maana nchi nyingine, nchi zilizoendelea, wao wanashauri ikiwezekana kupima kila mtu. Sasa hivi mji wa Wuhan kule China kuna maambukizi mapya na wamesema wanapima kila mtu. Ni Wuhan au mji mmoja China, inawezekana nimechanganya miji, lakini kuna mji mmoja Uchina sasa hivi wana watu milioni 11, wanapima kila mtu. Kwa sababu ukienda tu na dalili, na wengine hawaonyeshi dalili, au wengine wanaonyesha dalili chache sana. Sasa mtu ambaye anaonyesha dalili chache sana unaweza ukazimiss, au dalili haonyeshi kabisa, na lengo lako ni uhakikishe kwamba kila mtu au unamchanja au unafanyaje, lakini uzuie hiyo.
Sawa.
Lakini kwa kuongezea labda hapa samani, kwa kuongezea hapa ni kwamba na ndio sababu hii kitu iko tricky kiasi kikubwa, na ndio sababu tunasema kwamba kutumia mbinu za kuzuia kama hivyo, tunasema tunawe mikono kwa sabuni maji tiririka, tuvae barakoa, na bahati nzuri sasa swala hili la chanjo, hiyo yote inapunguza uwezekano wa kupata maambukizi ambayo yatakuletea ugonjwa mkubwa, kwa sababu wakati mwingine hujui, kama alivyosema Prof kwamba hapa saa nyingine huwezi kujua, mtu mwingine anakwenda yuko vizuri tu kachoka choka, lakini kumbe tayari ana corona.
Ndio.
Na triki kubwa ya huyu kirusi ni hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mpaka ije ifikie hatua wanasayansi wagundue kwamba kuna dalili mpya ya ugonjwa, tayari watu wameshaathirika. Kwa hiyo njia pekee ni kufanya nini? Ni kuhakikisha kwamba tunajikinga kadri tunavyoweza, Ili liwalo na litokee, lakini angalau tumejikinga kwa kiasi ambacho tunakitegemea.
Sawa, Prof, ni turudi katika mada yetu ya msingi, umuhimu wa hii chanjo.
Ndio.
Nilikuuliza awali kuhusiana na hizi chanjo ziko za aina ngapi na zinatofautianaje kutoka chanjo moja hadi kwenda kwenye chanjo nyingine. Tunaona sasa hivi Tanzania ipo hii Johnson and Johnson, lakini Zanzibar wanayo tofauti ambayo imetoka kule China, lakini zipo nyingine kina AstraZeneca, kina Sputnik, kina Moderna, zote hizo na nyinginezo. Inatofautianaje kiutendaji kati ya chanjo moja na chanjo nyingine?
Asante sana Othman. Ngoja niziweke hizi chanjo, kama una kapu la chanjo pale mbalimbali, hebu tuziweke kwenye makundi.
Ehe.
Sasa ziko kwenye makundi.
Sawa. Sawa.
Kuna kundi la kwanza, sio kwa umuhimu au ubora, lakini niseme tu kundi la kwanza la hizi chanjo ni zile ambazo zimetengenezwa kwa kutumia teknolojia inaitwa mRNA, messenger RNA. Na kwenye hilo kundi ziko chanjo mbili mpaka sasa hivi. Kuna chanjo ya Moderna na chanjo ya Pfizer. Hizo ni chanjo za Marekani.
Za Marekani hizo
Kampuni ya Pfizer, Pfizer BioNTech na Moderna.
na Moderna
Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni chanjo zinazotumia teknolojia ya kutumia kirusi kinachobeba chanjo yako, ikiwa na maana ile kile ambacho ndio kitausisimua mwili kinabebwa na kirusi, na hii tunasema ni vector virus vaccines.
kinabebwa na kirusi ambayo katika kundi hili
Na huyu vector huyu ni kirusi kinachosababisha mafua. Kuna kirusi cha binadamu kinasababisha mafua kwa binadamu, na kirusi hicho hicho cha aina hiyo hiyo kinasababisha mafua kwenye sokwe mtu, kinaitwa adenovirus. Kwa hiyo kuna human adenovirus strain 26 na kuna chimpanzee adenovirus. Sasa hii adenovirus whether ni kule ni ya chimpanzee au ni ya binadamu, lakini hii teknolojia inayotumia kirusi kubebea kiini chako kinachoenda kusisimua mwili, tuna chanjo, tuna AstraZeneca ambayo ni ya Uingereza, tuna Johnson and Johnson ambayo ni ya Marekani na ambayo iko hapa kwetu, tuna Sputnik 5 na Sputnik Light za Urusi.
Ni Marekani pia. Ndio. Za Urusi hizo.
Kwa hapo kuna chanjo 4 zinazotumia adenovirus.
4.
Hiyo ni teknolojia ya pili.
Sawa.
Teknolojia ya tatu ni wanaita protein subunit technology au platform, kwamba tumeshajua, wanasayansi wanajua ni sehemu gani ya kirusi cha corona inayoleta msisimko mkubwa kwenye mwili ili uzalishe kinga. Tunaita spike protein. Yani ukimchukua ile kirusi kuna ile miiba ile, wote tunaijua ile picha ile miiba.
Yeah, maana anakuwa kama duara afu kuna miba miba hivi.
Sasa ile miiba ile imetengenezwa na protini inaitwa spike protein. Kikiingia kwenye mwili wako, kikutana na chembe chembe yako ya mwili, kikagusa pale, kuna sehemu ambako ndio mahususi kwa kuingilia. Kama ndege inakuja lakini haitui sehemu nyingine, pale chini kuna kiwanja inalenga, inatua. Sasa na hii kirusi akija anakiona kiwanja cha kutua. Hii hapo mahali receptor site hapo anapokuja atue hapo. Sasa kinachotua pale ndio miiba, ndio hiyo spike protein. Sasa hii teknolojia hii ambayo ina chanjo mbili mpaka sasa hivi inachukua badala ya kumchukua kirusi mzima au kale kasehemu tu ka kirusi kanako mfanya kirusi amwambie binadamu zalisha miiba ile. Au kasehemu ka kirusi cha corona kanako husika naye kutengeneza hiyo miiba. Wao wakavuna hiyo miiba, wakaivuna ile, wakaisafisha vizuri, wakachuja,
Wanachokitaka.
wakapata wanachokitaka. Hiyo tunaita protein subunit. Subunit kwa sababu huchukui protein yote, unachukua tu sehemu.
Chanjo mbili hapo za mfumo huo.
Za mfumo huu.
Moja ni ya Marekani inaitwa Novavax na nyingine ni ya Cuba inaitwa Abdala.
Abdala.
Abdala ndio.
Chanjo inaitwa Abdala.
Abdala. Na sasa hivi iko hamna Uthman wala Yunus wala Hussein.
Hakuna Othman. Hiyo ya Cuba hiyo.
Bado ya Cuba Abdala iko kwenye, inatathminiwa na Shirika la Afya Ulimwenguni ili kuonekana inaridhisha basi inaweza ikapitishwa.
Sawa.
Hiyo ni teknolojia ya tatu. Kwa hiyo tumeangalia messenger RNA, tumeangalia adenovirus ile yenye kirusi kinachobeba, alafu tumeangalia hii ya protein subunit.
Ya protein subunit ya
Teknolojia ya nne ambayo ndio teknolojia mama ya kuzalisha virusi, ya kuzalisha chanjo, imetumiwa na Mchina. Ina chanjo mbili. Moja ni Sinovac na nyingine ni Sinopharm. Sinovac ndio iliyoko Zanzibar.
Zanzibar wana Sinovac wenyewe, yeah.
Juzi juzi hapa wamepewa chanjo za watu 100,000. Sasa hii teknolojia mama ambayo ndio tuliosoma kule shuleni, huyu bwana akasomea, ndio tunafundishwa. Unaambiwa unamchukua kimelea wa ugonjwa, unafanya viwili, au muue kabisa au mpunguzie tu nguvu ili asimdhuru binadamu, lakini awe na uwezo wa kuufanya mwili wa binadamu usisimke, uzalishe kinga. Kwa hiyo unaweza tunasema moja ni inactivated, yani umemuua ile kirusi umemuua, ambayo ndio waliotumia Wachina. Wamemuua ile kirusi, lakini akabaki na uwezo, akabaki na ile mibaki ile ikawa na bado ina uwezo wa kwenda kusisimua mwili wa binadamu. Nyingine tunasema hiyo hiyo teknolojia hiyo ya teknolojia mama, nyingine wanasema unachukua ile kirusi au bakteria, unampunguzia nguvu, attenuated, unapunguza nguvu yake ili akiingia mwilini asimuumize mtu, lakini azalishe kinga. Kwa hiyo Mchina ametumia hiyo teknolojia mama ya kumchukua kirusi na kumuua kwa kutumia makemikali, ni teknolojia hizo za maabara. Kwa hiyo kuna teknolojia nne, na kwenye hizo teknolojia nne tumezalisha chanjo mRNA chanjo mbili, hii adenovirus chanjo nne, Warusi mbili, AstraZeneca na Johnson and Johnson. Kwa hiyo 4 na 2 ni 6, na hii ya Wachina 2, 8.
Na zote hizi utendaji wake wa kazi kupambana na hii corona ni sawa.
Hizi zote hizi 8 tulizozisema ambazo ziko kwenye orodha ya Shirika la Afya Duniani kwamba katika mazingira ya dharura ya huu ugonjwa zitumike, na zinatumika na nchi kadhaa. Hizi zote kwanza ni salama, pili zina uwezo asilimia zaidi ya 50 wa kumkinga mtu na corona, na tatu zimefanyiwa utafiti wa kisayansi na kuthibitishwa kwamba hizi zitumike kama zana kwa sasa hivi za kupambana na huu ugonjwa, na zimefanya kazi nzuri.
Sawa, Profesa, na maswali mengi katika hilo eneo lako, lakini nije kwa Dr. Hussein Mohamed. Dr. Hussein, tayari Tanzania chanjo imeingia na imekwisha anza kutumika. Profesa, najua tayari kashachanjwa. Najua hata nawe umeshachanjwa na Watanzania wengine wengi wamechanjwa.
Ndio.
Nataka nijue Dr. Hussein, mtu akishachanjwa tafsiri yake ni nini? Kwamba hawezi tena kupata maambukizi au tafsiri yake ile chanjo inakwenda kumsaidia nini huyu ambaye kachanjwa?
Asante, nashukuru sana Uthman. Kwanza niseme kwamba nimechanja.
Aha.
Nimechanja na nashukuru serikali kwamba imeweza kutusapoti. Tumechanja wengi na sasa tunavyoongea zoezi linaendelea kwa nguvu kabisa kabisa, watu wameelewa na hofu haipo sana.
Na zoezi linaendelea. Ndio.
Tumechanja na tunaendelea kuchanja. Sasa kuchanja kuna kusaidia nini? Kuchanja kama alivyoelezea profesa ni kwamba umeshatengeneza, ukishachanja manake unaufanya mwili upate hisia kwamba tayari nimeingiliwa na kirusi mwilini. Kwa hiyo manake ni kwamba tayari unajenga mwili, unaanza kutafuta namna ya kupigana na kile kijamaa kisikudhuru. Kwa hiyo manake ni kwamba tayari unatengeneza memory, mwili unatengeneza kumbukumbu kwamba sasa mimi huyu next time nikipata ule akiingia yeye mwenyewe kabisa tayari nakuta na askari wapo tayari, au ile memory ipo tayari. Kwa hiyo sasa inanisaidiaje mimi? Kitu kikubwa cha kwanza mpaka sasa hivi Tafiti zinaonyesha kwamba sio inakuzuia moja kwa moja kwa 100% kupata maambukizi. Hapana. Ehe, na ndio sababu tunasema kwamba mtu ambaye amechanja bado tunasisitiza pia aendelee kutumia kama hivi barakoa na njia zingine za kuhakikisha kwamba yeye anajikinga. Lengo ni kwamba huenda katika jamii ambayo kama kuna maambukizi usipojikinga, maanake ni kwamba huenda kuna uwezekano wa wewe pia kupata virusi. Na ukishapata virusi, uzuri mpaka sasa hivi sayansi inaonyesha kwamba uwezekano wa wewe kuugua sana, nikisema kuugua sana unanipata, kwamba ukafikishwa mpaka kwenda kuwekewa oksijeni ni mdogo sana.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepata ka ugonjwa, lakini tunaita ni mild. Mild maana yake ni kwamba mwili hautapata shida kubwa kama ambavyo ungekuwa hujachanja. Sasa kwa nini inakusaidia nini kwa namna nyingine pia ni kwamba kwa sababu uwezekano wa wewe kupata maambukizi upo, ingawa hautafika kwenye ile tunaita severe case. Wewe hutafika huko na ni kwamba unaweza ukapata maambukizi, kwa hiyo unaweza ukasababisha maambukizi kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ile kinga ambayo ninayo mimi inanisaidia mimi kwa kiasi kikubwa, sawa, kama ambavyo nimeelezea. Lakini kama itatokea nikapata maambukizi, kwa sababu tayari niko kwenye jamii ambayo yote haijachanjwa, kwa hiyo ninaweza mimi nisiumwe sana kama ambavyo nimesema, lakini nikaambukiza watu wengine.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi inanilinda nisiweze kuumwa sana, lakini wakati huo huo niendelee kujilinda, kulinda wengine, kwa maana kwamba huenda ikatokea nikapata kaugonjwa kadogo na nikasababisha kwa maambukizi kwa watu wengine.
Kwa hiyo kwa wote ambao wamechanjwa wasirelax, kwamba waendelee kuchukua zile tahadhari zote ambazo zinaelezwa.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Yes, yeah. Ni kwamba tunahitaji kuendelea kutekeleza na kufuata zile njia zote za kujikinga.
Sawa, Profesa, katika maelezo yako ya zile chanjo ukataja yale makundi manne, nataka tuzungumzie lile kundi la hii Johnson and Johnson.
Sawa sawa.
Kama nimekufuatilia vizuri kwamba namna ya utengenezaji wake kinachukuliwa sehemu ya kirusi ndio kinachanganywa na baadhi ya vitu vingine kitaalam, ndio inapatikana ile chanjo.
Othman, ushakuwa mtaalamu wewe.
Kwa nini kirusi kinatumika? Na umesema kinatumika kirusi cha mafua, eh? Yaani kwa nini kitumike kirusi ili kwenda kutengeneza hii chanjo?
Okay. Othman, hii teknolojia imetokana na majaribio kadhaa yaliyofanyika kwenye maabara. Lakini kwa nini kirusi hiki? Kirusi hiki kina sifa moja. Kina uwezo wa kujigawa, kuongezeka kikiingia mwilini au kiwa nacho maabara ni rahisi sana hasa kukiwa kwenye maabara kwanza. Mwilini katika mazingira ya kawaida mafua ni rahisi sana watu wengi kupata mafua kwa sababu ile kirusi akiingia mwilini anaongezeka kwa wingi. Ana uwezo, nasema replicating, uwezo mkubwa wa kuongezeka mwilini. Unaweza kukuta mafua mtaa mzima mna mafua au nyumba nzima mna mafua kwa sababu hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ana uwezo, ana sifa hiyo. Kwa hiyo sifa yake ingine kubwa ni kwamba ni rahisi sana kwa sifa hiyo, ni rahisi sana kwenye maabara kumzalisha huyu kirusi. Ukachukua vichembechembe vichache vya kirusi ukazalisha kwa wingi, kwa sababu nataka upate kwa wingi ili uingize kwenye chanjo ya kwenda kuchanja mamilioni ya watu. Kwa hiyo wanachofanya, wanachukua chembechembe hai za nyani wa Kiafrika, wanasema African Green Monkey, nyani wa kijani, sijui kama kuna nyani wa kijani, lakini African Green Monkey, nyani. Wanachukua chembe chembe zake zinaitwa vero cells. Wakichukua zile chembe chembe, ni rahisi sana kwenye maabara sasa ya kumzalisha huyu kirusi kwa wingi. Kwa hiyo na hiyo sifa. Kwa hiyo kwa nini kirusi huyu ana sifa hiyo? Inawezekana kuna virusi vingine vyenye sifa hiyo, lakini ambaye amezoeleka kutumika ni huyu, kwa sababu kwanza ana sifa, tabia yake inajulikana, Anasababisha ugonjwa wa mafua kidogo sana. Unaweza ye mafua yanaeleweka, hayawezi kumdhuru mtu sana. Kule kule kwa nyani nako hivyo hivyo, lakini hata wanyani akija kwako wewe hamna madhara makubwa.
Lakini sasa Profesa, swali langu linalenga kwamba kwa nini kitumike kirusi kama sehemu ya chanjo?
Aha. Sasa katika kinachotakiwa kwa haya makampuni yote ya chanjo, ukiacha Mchina aliyetumia teknolojia mama ambaye anaingiza kirusi mzima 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 mzima, na maana hakukatwakatwa vipande.
Mzima.
Kirusi mzima anaingia, aidha ameuawa, lakini ni kirusi mzima. Hawa wanaoingiza visehemu sehemu vya kirusi, anayetumia messenger RNA anahitaji tu kisehemu, anayetumia kirusi kingine kubeba hicho kisehemu naye anahitaji tu kisehemu. Sasa ukiwa unahitaji kisehemu cha kirusi, ni lazima uwe na teknolojia ya kukibeba, ya kubeba hicho kisehemu ili ukiingize mwilini. Pfizer yeye na Moderna wao wamechukua, sitaelezea zaidi kwa sababu sio lengo, sio hatuilengi hiyo, lakini amechukua hicho kisehemu cha kirusi kilichobeba taarifa za kutengeneza ile miiba ile ambayo ndio inasisimua mwili. Lakini akaenda hatua mbele zaidi, akasema mimi sina haja ya kwenda kwa huyo kirusi, sitaki kumgusa huyo kirusi, kwani siwezi nikamsoma nikajua hiyo sehemu inayo yenye hizo taarifa ikoje? Kwa hiyo akaingia kwenye kirusi akasoma kinasaba kizima. Siku hizi teknolojia za kusoma kinasaba zipo, hata ukienda kwa mkemia mkuu pale wanayo hiyo teknolojia. Ukienda kwenye hata hapa ipo maabara zetu kwa mkemia mkuu Sokoine kule SUA na kadhalika ipo.
Haiko Marekani tu. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo yeye sasa huyu nije kwenye hii kirusi kinachobeba sehemu, wote wana uwezo. Huyu Johnson and Johnson anajua kwamba kirusi cha corona sehemu yake yenye herufi 3,100 kama 9 kama 4,000 tuseme kwa kurahisisha, kuna kisehemu kwenye zile herufi 40,000 ambayo ndio vinasaba vyote vya kirusi cha corona 40,000. Binadamu unajua ni ngapi? Bilioni 9. Bilioni 9. Kule huku ni zile herufi kuzipanga zote ni 9 bilioni.
Kwenye vinasaba kule.
Ilichukua miaka 10 ya kuvijua vyote kwa teknolojia ya zamani. Sasa hivi ni ndani ya siku tu kadhaa unavijua. Kwa hiyo wao wakachukua kisehemu kinachohusika na kuzalisha ile protini ya miiba. Kile kisehemu kina herufi 4,000 tu. Wakazisoma wakazijua. Wakaja maabara wakatengeneza molekuli ya protein ya kale kasehemu. Kwa hiyo wakaachana na kirusi cha corona. Maana mtu anaweza kuwa na hofu kwamba sasa mnaingiza mwilini kwangu corona.
Ya, ndo mtu anaweza akaona sasa kirusi tena kinaingizwa mwilini mwangu.
Wala wamesoma tu.
Yeah.
Wamesoma wakajua sehemu tunayohitaji ni hii na hii protein ina vipengele hivi vikatengenezwa. Wakachukua sasa kilichotengenezwa ambacho ni kinafanana kabisa. Moja, yani ni tunasema ni ule mfanano zaidi ya pacha wa kile cha kirusi. Wakasema sasa ninakifungashaje? Ni kama umeshaandika barua yako vizuri, naifikishaje kwa Dr. Hussein hapa au naifikishaje kwa Othman?
Ndio.
Naweka kwenye bahasha gani? Mmoja huyu Johnson and Johnson akaamua bahasha yake iwe kirusi kingine, ambacho hiki kirusi kingine ni hiki cha adenovirus kinacholeta mafua, ambayo kina sifa nyingine nitakwambia wamekifanyaje ili kisilete shida. Kwa hiyo wakaamua kutumia hii. Yeye Pfizer yeye akachukua akatengeneza vimiminika vyenye protein na mafuta. Kwa hiyo akaizungushia layer au nini hiyo ya mafuta ya protein, alafu nje akaleta mafuta. Na ndio maana nasema ukiosha mikono na sabuni unamuua kirusi, kwa sababu kirusi cha corona kina protein na mafuta. Yale mafuta yakutana na sabuni yanasambaratika.
Kwa hiyo wakafanya hivyo, wakapata tunasema nanoparticles, vichembe chembe vidogo vidogo sana, vidogo macho hawezi kuona hivyo vichembe chembe.
Yeah.
Ikawa imebebwa hiyo. Huyo ni Pfizer, tumwache. Johnson and Johnson yeye alipopata ile kopi ya kirusi, kopi sio kirusi mwenyewe, ya corona, kale ka kopi kasehemu kadogo kale kanako uambie mwili zalisha hii miiba ambayo mwili utaona ni adui, utengeneze kinga. Wakaichukua kale kasehemu aliko katengeneza, wao wakaamua kukabebesha bahasha yao ikawa sio protein na mafuta yaliyozungushia particles zile, wakaibebesha na kwenye kirusi. Kwa hiyo wakakichukua kirusi cha mafua adenovirus, wakakifunua, wakakutana na kinasaba chake ambacho ni DNA ile kabisa yenye nani mbili zile tunasema double strand. Wakachukua ile DNA ile kinasaba cha kirusi huyu wa mafua, wakachomeka mle, wakachomeka kile kisehemu cha kilicho kopi ya kutoka ya kirusi cha corona. Kopi tu, sio kirusi mwenyewe.
Sawa, umeshaeleweka.
Wakaichomeka mle. Lakini wakasema huyu sasa lazima tumbadilishe asiweze kujirudufu akiingia mwilini. Akamletea mtu mafua. Kwa hiyo walichofanya ni nini? Wameshamsoma ile kirusi, wamesoma zile herufi 40,000 zile. Kuna sehemu katika hizo herufi 40,000 zinahusika na kumpa kirusi uwezo wa kujirudufu akiingia mwilini kwako. Wakaondoa zile. Ni kama mtu ukatwe mguu mmoja, au vidole, ukondole vidole viwili, kuna kazi utaweza kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo kale kasema ni hivi viherufi viko sijui vingapi tu, chomoa ondoa. Wakaviondoa vile. Kwa ile kirusi akawa hana uwezo wa kujirudufu kabisa, hawezi. Kama imeingia viwili mwilini ni hivyo hivyo. Kwa hiyo walipopata kirusi chao kimebeba kisehemu cha kopi ile ya coronavirus, wakaondoa sehemu ya kukiwezesha kujirudufu. Wakaja kwenye maabara sasa, wakaenda kwenye hatua nyingine ya kumzalisha huyu kirusi kwa wingi sasa, kwa kutumia nini? Zile chembe chembe hai za nyani yule wa Kiafrika, African Green Monkey. Wakazalisha kwa wingi, wakapata, wakachanganya vizuri na vibebesho vingine, kemikali za kawaida tu ambazo ni sukari kidogo, chumvi kidogo, mafuta kidogo, wakachanganya changanya hiyo vitu, ni chemicals za kawaida ambazo ziko mwilini mwetu pia. Kwa hiyo wakapata kimiminika chao ambacho ni chanjo, kikawekwa kwenye chupa, sambaza ulimwenguni.
Asante Profesa. Kuna mambo mengi sana huwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, kwa sababu nawe ni mwanajamii, unakwepa vile vile kwenye mitandao hiyo, bila shaka pia unakuwa unaona.
Ndio. Ndio.
Tutakuja kuyazungumza mengi, hofu iliyopo kwa Watanzania ambao wanafikisha katika mitandao ya kijamii. Maanake tuko hapa pia, moja ya lengo ni kuondoa hofu jamii kuhusiana na hii chanjo, hasa hii ya Johnson and Johnson ambayo tayari ipo hapa nchini Tanzania.
Ndio.
Lakini kwa sasa, mtazamaji wa Meza Huru, popote pale ulipo, ni kupeleke katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili tuweze kuona maoni, michango, lakini mitazamo ya baadhi ya Watanzania wenzetu waliopo huko. Tafadhali usiondoke.
Wananchi wakichanjwa umuhimu upo kwa sababu watakuwa wanajikinga na huu ugonjwa wa uviko. Yes.
Lakini bado wananchi wana hofu ya chanjo. Hiyo unawaambiaje?
Binafsi mi sijaona hofu yao, hasa waliokuja leo kuchanja, kwa sababu nimeona yani wana utayari mkubwa sana wa kuja kuchanja, na hata walivyochanja wakaona hawajapata shida yoyote, na zile chanjo ambazo tumewapa wamefurahi tu. Wana mwamko. Mimi nimeona wana mwamko. Na kwa leo kwa vile tumechanja watu wengi sana, zaidi hata ya 300. Kwa hiyo mwamko mimi nimeona ni mkubwa, nikizingatia ni siku ya kwanza.
Bado kuna wengine wanadhana potofu kuhusiana na chanjo. Hii linaliwekaje kwao?
Binafsi mimi kama muuguzi, kitu kikubwa ambacho ninaweza kusema labda tuendelee, wataalamu wa afya waendelee kuwaelimisha, kwa sababu zana saa nyingine inatokana na mtu kutoelewa kile kitu kinamkinga na kitu gani, lakini wakiendelea kuelimishwa wataelewa.
Kabla hujatoa huduma, unavyotoa huduma ya chanjo, uanze wewe mwenyewe kwanza kufanya chanjo.
Uwe mtu wa mfano kwa watu ambao unataka kuwapatia ile huduma. Kwa hiyo kama sisi tumeanza sisi wenyewe kufanya chanjo zeni, baadaye tukafika kwa wananchi. Kwa hiyo tu kutokana na hichi tulichokifanya, kwa hiyo sisi kama wahudumu kama tumefanya sisi, kwa hiyo inategemea hata watu wataokuja, sisi tukiwa mfano tukaelekeza tumetokea nimechanja. Kutokana na nini? Kwamba kuna watu wanazana potofu kwamba ukichanja unaweza kupata hichi hichi hichi. Kwa hiyo niliona bora nianze mimi kufanya, alafu zeni niweze kuwaelekeza vizuri. Kwa hiyo nilivyofanya mimi sikuona madhara yoyote, na mimi nimepata mfano kutoka kwa rais. Rais alichanja, amenipa nguvu sana na mimi ya kufanya hicho kitu.
Lakini bado kuna watu wengine wana hofu na hii chanjo. Wewe kama mhudumu sasa unawaambiaje katika swala zima la afya?
Unavyo hofu kwa mwanadamu ni jambo la kawaida, lakini tusiwekee hofu sana kwenye afya, kwa sababu afya ndio inatufanya tuishi. Kwa hiyo kama imetokea hii fursa, tutoe kwanza hofu. Hofu wapi inakuja? Wasema ukichanja hii utapata kitu fulani kitu fulani. Kama rais ni mama, ameanza yeye kuonyesha mfano, ule mfano si natakiwa tuufuate, kwa sababu yeye kama kuna tatizo, kwa hiyo asingeweza kuchukua hichi kitu. Kwa hiyo ameanza yeye, amefanya, na sisi tunatakiwa tufuate.
Naweza nikasema na kwa hawa wote tulikuwa tunawaweka kwa minimum dakika 15 kwa ajili ya kuangalia kama kuna reaction yoyote. Naweza nikasema kulikuwa hamna reaction yoyote so far katika wagonjwa wote ambao tumewachanja kwa siku hii ya leo. Na pia naweza nikasema maswali mengi yalikuwa yanajitokeza tunaulizwa yalikuwa kwamba labda kama ni mimi kama ni mjamzito ni salama kupata hii chanjo, kama nanyonyesha ni salama, tumesikia hii chanjo ina madhara haya na haya. Kwa hiyo tulikuwa pia tunajaribu kutoa elimu kuwaelimisha wananchi. Kwa sasa hivi mwongozo uliotoka kutoka wizara kwa kina mama wajawazito hawatachanjwa, ingawa hamna taarifa yoyote kwamba kuna madhara yoyote chanjo kwa kina mama wajawazito, lakini mwongozo wa wizara wetu ni kwamba wakina mama wajawazito hawatachanjwa. Labda kwa wale ambao ni watumishi wa afya ambao wanaonekana wapo katika riski kubwa, wao ndio wanaweza kuchanjwa kwa wajawazito. Kwa mama ambao wananyonyesha, hii chanjo ni salama na tunaweza tukachanja kina mama ambao wananyonyesha.
Kuchanja ni muhimu sana kwa sababu unajikinga mwenyewe, unakinga na watoto wako na watu wengine ambao unakuwa nao siku zote. Kwa hiyo ni muhimu, mtu asidanganye mtu kwamba usijachanja sina kwa hivyo. Hapana, hii ni muhimu sana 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 kwa ajili yangu na kwa ajili ya society nzima.
Kuna Watanzania wengine bado wana fikra potofu kuhusu chanjo, unawaambia nini?
Haya ni mawazo ambayo kwa kweli ni mawazo ya kijingajinga tu, lakini ukweli kama watu wote duniani wanachanja, we ni nani useme sio kinga? We ni nani? Dunia nzima wanachanja, we ni nani? Hata after sisi hatuna chochote hapa cha kuweza kusema tuna uwezo wote wa kufanya lolote au kuchunguza chochote, hatuna uwezo. Sasa unasemaje sio haina uwezo, sio sindano, sio nzuri? Hapana, mimi nasema kila mtu achanje.
Mimi nimesikia furaha tu kwa sababu ni kitu kipya ambacho kimekuja nchini kwetu. Lazima tushughulike nacho na tu participate jinsi inavyotakiwa. Wale ambao hawataki kuchanja ni imani yao. Kuna mtu mmoja anasema huwezi kuamini dawa zako bila kumwamini Mungu, lakini kama unamwamini Mungu na dawa zako unaziamini pia. Kwa hiyo tunaamini kwamba hichi tulicholetewa ni kitu cha kutu protect sisi wenyewe, ili hata kama kuna chochote kinachotokea kisitupate kwa kasi ili ambayo kwa yule mtu ambaye hajapata itampata zaidi na zaidi.
Kwa kweli sijaona kitu chochote ndani ya mwili wangu kilichobadilika. Niko vile vile na hapa nipo nimefurahi mno. Hapa nina uhakika sasa niko fresh. Yaani nimejisikia sana siku ya leo kuchanja. Nimejisikia raha mno.
Nini kilikusukuma kuja kuchukua jukumu la kuchanja?
Ni kusema kweli, yani jinsi matangazo yalivyokuwepo kuhamasisha watu, kwa hiyo sisi tulikuwa tumejichukulia tu jukumu la kuja, hatukusikiliza maneno ya watu. Tumekuja kama sisi, tumechukua uamuzi kama mimi mwenyewe binafsi.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema hizi chanjo zina maneno mengi, mara sijui hapa na pale na huku, hao wanaambiaje?
Mimi ninachowaambia wasisikilize nani maoni ya watu wengine. Wao waisikilize serikali yao na waje wachanje. Kwa kweli ni kitu kizuri. Sidhani kama serikali yetu ina kitu kibaya kwetu sisi, hakuna kwa kweli.
Nafurahi angalau nimepata na angalau sasa naweza kubaki kwa usalama zaidi, na angalau tuendelee kuvaa barakoa katika jitihada hizo kujikinga.
Kitu gani kilikusukuma kuja kuchanja?
Ushauri wa serikali na familia yetu tumeamua tufanye hivyo kwa sababu marafiki zetu wamefanya sehemu tofauti tofauti na tumeona inafaa, nafasi imepatikana na tumekuja mara moja.
Watanzania wengine na jamii kwa ujumla unaiambia nini kuhusiana na umuhimu wa hii chanjo?
Samahani, sema.
Watanzania wengine unaambia nini kuhusiana na umuhimu wa hii chanjo?
Wengine wanakubali, wengine labda hawana mtazamo unaofaa, lakini sisi tumeona inafaa kutoa mfano mzuri.
Mpaka sasa hivi sijaona tofauti yoyote.
Nini kilikusukuma kuchanja na unawaambia nini Watanzania?
Mimi kilichonisukuma kuchanja, kwanza na ugonjwa wa sukari na ugonjwa wa BP na mtu mzima sasa hivi na miaka 60. Nimeamua kwa hiari yangu kuja kuchanja. Naambia Watanzania wote wajitokeze kuja kuchanja, hamna shida yoyote. Haya maneno ya uswahilini ya kuacha uswahilini. Tuje tuchanje, tulinde afya zetu.
Hakuwa na wasiwasi wowote kutokana na magonjwa uliokuwa nayo?
Be?
Hakuwa na wasiwasi wowote wa chanjo kutokana na unasumbuliwa na sukari na nini?
Wala sijawa na wasiwasi yoyote. Niko fiti tu tangu nimechanja mpaka sasa hivi na nusu saa, niko vizuri tu.
Sikia fresh. Nimefurahi. Na uga umetoka ule ambao watu walikuwa wanasema sema, lakini mambo yamekuwa mazuri.
Kuna mabadiliko yote umeona kwenye mwili wako?
Sijapata mabadiliko lolote, niko okay.
Unaambia nini Watanzania wengine ambao bado wana hofu na mashaka makubwa juu ya chanjo?
Mimi naomba waje tu, wasisikize maneno ya mtaani, waje wachanje, inakuwa safe. Kwanza hata huko wanakoenda kulazwa mitungi hamna, waje wachanje hapa wawe imara.
Kuna faida kubwa ngapi za chanjo mnaziona wewe?
Inakuondoa hofu, inakuondoa magonjwa kama corona haya, halafu unakuwa mtu wa kawaida.
Tumeshauriwa na viongozi wetu wa nchi, lakini vile vile na wataalamu wa mambo ya afya ambao wao ndio wataalamu, sisi sio wataalamu, na wao ndio wanatupa uhakika wa mambo ya afya. Kwa hiyo maadamu wataalamu wetu wametuambia kwamba hili ni jambo jema, lakini vile vile viongozi wetu wa nchi ambao wapo kwa ajili ya kutulinda sisi na maslahi yote ya nchi wametuambia kwamba jambo hili ni salama, basi sioni sababu yoyote ya kwa nini ni sifanye jambo ambalo tunashauriwa na wataalamu, lakini vile vile viongozi wetu wa nchi. Kwa hivyo mimi nimechanja na mpaka sasa hivi sioni kama nina tatizo lolote. Kwa hiyo ni washauri tu Watanzania wengine ambao labda wana wasiwasi wawasikilize viongozi wetu wa nchi, lakini vile vile wawasikilize wataalamu wetu wa afya kuhusiana na ushauri mbalimbali ambao wanautoa kuhusiana na jambo hili, ikiwa ni pamoja na kufanya chanjo.
Naam, asante sana mtazamaji wa ITV popote pale ulipo kwa kuendelea kuwa nasi, na umetoka kutazama maoni ya baadhi tu ya Watanzania, na hawa ni wale ambao wamepata fursa ya kuchanjwa wakieleza maoni yao, mitazamo yao, lakini wote wanaonekana chanjo wamepokea vizuri na wakijinasibu hawajapata madhara yoyote. Tumerudi studio, Profesa Yunus pamoja na Dr. Hussein. Profesa, katika hawa ambao walikuwa wakizungumza nasema kwamba nimechanja lakini sijaona tatizo lolote, niko sawa sawa tu, yani sina shida. Kwa mtu ambaye ana hofu labda hii chanjo inaweza ikampa madhara, kwa mtu aina hiyo akichomwa ile chanjo kama itampa madhara upite muda gani?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unaona wengi wasema nimechoma nusu saa iliyopita niko sawa sawa tu, lakini kama inaweza kaleta madhara, pengine muda gani unatakiwa upite? Ukipita muda huu hufujapata chochote, basi unaweza ukasema sina madhara yoyote.
Asante, asante Othman.
Mimi nisingeita madhara, ningeita maudhi.
Maudhi.
Maudhi ni tofauti na madhara.
Sawa.
Maudhi ni vitu vidogo vidogo vya kukukera. Katika nitaongea sasa experience, uzoefu wangu mimi ambaye nimechanja, na pengine mwenzangu ataongea uzoefu wake.
Ndio.
Mimi nilichanja siku ya Ijumaa juzi, wiki iliyopita, kama saa 4 asubuhi. Nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida mpaka nikarudi nyumbani jioni, nikalala, hakuna shida yoyote kama wanavyoongea wenzangu hapo. Kufika karibu na asubuhi Jumamosi, nikaona kabaridi kidogo, kaubaridi tu fulani, sio kwa kawaida.
Ndio.
Nikakumbuka kwamba mojawapo ya maudhi sio madhara. Mimi naona madhara ni kama kitu kinachokuumiza, lakini madhara, maudhi.
Maudhi ya.
Nikaona, nikakumbuka katika ile idadi ya maudhi au vitu vilivyotajwa kama maudhi, ni mojawapo ni kujisikia baridi baridi au kahoma fulani.
Kahoma homa fulani hivi ya.
Akasema okay, nikajifunika vizuri, nikaendelea kupumzika. Sikuwa na tatizo la kuumwa na kichwa kama ambavyo nayo iko kwenye orodha ya maudhi. Sikuwa na tatizo la tumbo sijui kuvurugika au nini, chefuchefu, maudhi hayo sikuwa nayo.
Kichefuchefu ya.
Mimi ilikuwa ni hiyo tu ya kahoma homa na kauchovu fulani ambako nikasema mbona kidogo kwa mbali.
Kahoma homa hivi kakapotea.
Kwa hiyo nikashinda hivyo
Jumamosi yote hiyo.
Jumamosi mpaka kama jioni. Lakini sio kwamba nimeshindwa kufanya shughuli zangu, nimeendelea na shughuli zangu kama kawaida, ila niliamua tu kupumzika. Kufika jioni ikawa imepotea. Kuamka Jumapili hakuna ile baridi baridi nini, uliisha jana yake. Nikaamua tu ni weekend, ngoja tu niendelee kupumzika. Kwa hivyo haya maudhi haya ambayo mtu anayapata ni siku moja mpaka mbili, mara chache inaenda siku ya tatu inakuwa vimeisha. Wengine wanapata kwenye maandiko mbalimbali tunayosoma, au hata wenyewe waliotengeneza chanjo wanaweza kukwambia inaweza ukapata maumivu ya kichwa ukalazimika kunywa Panadol, au ukapata kama hiyo maumivu ya nini kama utaharisha au nini, lakini mara chache sana utahitaji kupata dawa. Kwa wale wenye mzio allergy, ile inatokea ndani ya muda mfupi, kama na ni wachache mno, yani umeona wote walioongea hapo hakuna mwenye shida hiyo. Katika milioni unaweza kukuta watu wawili au watatu ndio wenye shida ya mzio, kwamba alipochanjwa baadhi ya vile viambata vya kwenye ile chanjo vilivyobeba ile kile kitu tunachoita ndio inaenda kusisimua mwili, hivyo viambata ambata hivyo, kuna kimoja au viwili kwenye ile chanjo nyingine ya Moderna au ya Pfizer ambao kuna baadhi ya watu walipata shida. Hii ya kwetu ya Johnson and Johnson, katika takwimu au taarifa ambazo zipo, wanataja tu kwamba kama mtu atapata mwili uta react, mwili utasisimka kwa namna ambayo sio ya kawaida. Wengine inapata hata shock. Basi ukichanjwa, kaa kwenye eneo la chanjo kama dakika 5, 10 hata 15, kaa tu pumzika. Lengo lake hapo ni kwamba katika hizo dakika 5, 10, 15, kama mtu ana mzio lazima utaonekana.
Sawa.
Lakini wote ambao wamechanjwa, na naamini hata wote ambao watachanjwa kwenye hizo chanjo milioni 1 na kitu zilizokuja Tanzania, inaweza isitokee hata mmoja mwenye hiyo shida.
Ndio. Sawa, asante sana Profesa Yunus. Mtazamaji, unaweza sasa kunipigia kupitia 0767444701, 0767444701. Tupigie simu kama utakuwa na swali, una maoni, una ushauri katika hili ambalo tunalijadili, basi hii ni fursa yako uweze kutupigia. Dr. Hussein, kwa mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mfano, na yeye akahitaji kwenda katika kituo cha kufanyiwa hii chanjo, ikoje? Inaruhusiwa kitaalam? Haiwezi kumleta shida yoyote katika afya yake?
Nakushukuru sana. Hili swali ni zuri kwa sababu limekuwa likijitokeza pia kwa namna nyingi tu kwenye mitandao ya kijamii.
Ukweli ni kwamba kwanza mtu akishakuwa na yes, karibu.
Samahani Dr. Hussein, tutazungumza. Bwana Ismail yuko Katavi. Karibu sana Bwana Ismail ukiwa Katavi.
Asante sana. Nina swali moja hapo nataka niulize kwa profesa hapo, amechanganua vizuri sana, lakini nimekuwa na swali moja kwamba ameongelea kwamba mimi si mtaalamu sana, lakini nimesikia kama anaongea kwamba kuna muda kuna moja ya chanjo hapo walichukua kitu fulani hivi kutoka kwa nyani na nini.
Karibu.
Sasa hivyo vikiingia mwilini hivi haviwezi kumfanya huyu mwanadamu sasa akawa na tabia za ajabu ajabu? Maana kiukweli huku mitandaoni ndilo jambo linalotutisha wengi kwamba je, nikaingiziwa kitu mwilini hapa siku mbili tatu nishangaa nimeota mapembe hapa. Hilo ndo swali langu tu.
Bwana Ismail ukiwa huko mkoani Katavi, asante sana kwa swali lako. Profesa atakupa ufafanuzi. Profesa, karibu tumfafanulie, alafu Dr. Hussein utaendelea.
Asante sana Bwana Ismail, tumekusikia. Nilisema kwamba katika ile teknolojia ya kubeba ile taarifa ya kirusi cha corona inayowezesha mwili wetu utengeneze ile miiba inayosisimua mwili, kwa hii chanjo iliyokuja Tanzania wametumia kirusi kinacholeta mafua kwa binadamu. Kwa ile ya AstraZeneca inayotengenezwa Uingereza, wao wametumia kirusi kinacholeta mafua kwa nyani, kwa sokwe mtu, chimpanzee. Na sio nyani, yani anayehusika hapo sio kwamba ni kwamba ni kirusi tu ambaye anakutwa kwenye nyani, lakini haina uhusiano na nyani kwamba ni au tabia za nyani, hapana.
Au tabia za nyani.
Na yule kirusi yuko kwenye kundi moja, yuko kwenye familia moja na huyu wa anayeleta mafua kwetu. Inawezekana ni hao hao tu kwamba huyu amezoea zaidi binadamu na yule alibaki porini na hao hao nyani. Kwa hiyo kile kirusi kwanza hakina uhusiano na nyani kitabia, kimaumbile au kwa namna yote ile. Nyani anakuwa tu kinakaa mwilini mwake na kinaweza huenda kinampa mafua. Sina utaalamu sana huko, lakini inawezekana kinampa mafua kwa sababu ni kundi la virusi ambao wana tabia kuleta shida hiyo. Kwa hiyo kinachofanyika kinapochukuliwa, kwanza kinanyimwa uwezo wa kujirudufu mwilini mwetu, kwa hiyo hakileti madhara yoyote. Lakini pili, kile kirusi hakina madhara kwetu. Kile kirusi kinacholeta mafua kwa nyani hakina madhara kwetu. Na hiki cha binadamu nacho kinaondolewa madhara ya kwetu kwa kunyimwa uwezo wa kujirudufu.
Sawa.
Kwa hiyo ni virusi ambavyo viko salama kabisa mwilini mwetu, lakini haviendi mbali. Vikifika mwilini mwetu vinaishia tu kutoa taarifa yake, alafu vyenyewe vinatoweka mwilini.
Sawa. Dr. Hussein, karibu tumalizie lile swali.
Ya, niseme tu kwa ufupi kabisa kwamba mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi hakuna ushahidi unaonyesha kwamba asipate chanjo. Kwa sababu kwanza yeye inategemeana pia na kinga ya mwili kwa wakati huo alionayo, lakini ikitokea bahati mbaya akapata virusi vya corona, anakuwa kwenye hatari zaidi ya kuumwa zaidi kwa sababu tayari kinga iko chini. Kwa hiyo ni vema mtu kama huyo akapata ushauri wa daktari kule ambako anahitaji kwenda kupata hiyo chanjo, akaeleza, alafu watamfanyia tathmini na wataona kwa hali yake, then atapata chanjo.
Kwa hiyo hii ni sambamba na mtu ambaye labda pengine ana kansa, ana magonjwa ya figo.
Yes, kabisa kabisa. Na wagonjwa hao, kwa sababu tumeshasema kwamba wako kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata ile severe illness kama atapata maambukizi ya corona.
Yeah. Lakini kwa nini mgonjwa wa corona ambaye tayari amethibitika na corona haruhusiwi kupata hii chanjo?
Labda nisemeje, maanake profesa anaweza kasaidia kidogo hilo.
Naweza nikasaidia hivi
Ndio.
kwa mgonjwa ambaye amepata corona akapona, sio? Au anayo.
Anayo.
Sasa hapo kitaalam tuna ndio.
Samahani Profesa, tuzungumze na Bwana Ibrahim ukiwa Kibaha. Ibrahim, karibu sana kwenye meza huru ukiwa Kibaha.
Ndio mada kwamba
Swali lako, maoni yako?
maoni yangu kwamba ni swali kutoka huyu swala la corona, kwamba wanasema kwamba baada ya dakika kadhaa labda 15 ndio unaweza ukaona labda tofauti.
Ndio.
Sasa ina maana madhara yakija labda baada ya siku 2, 3, 5 inakuwaje?
Asante Ibra. Profesa.
Karibu sana.
Hebu amesema?
Ameuliza pale ambapo ulisema mtu akichoma ile chanjo ya corona, kama yule watu ambao ulizungumzia wenye mzia, anaweza kakaa pale pale kituoni kwa dakika 5, 10 mpaka 15.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa swali lake kama madhara akayapata baada ya siku 2 siku 3.
Ndio. Kwanza mzio ni mzio au mzio Kiswahili sahihi?
Allergy, mzia.
Allergy, mzia.
Yeah.
Kwanza mzia ambao unazungumziwa hapa, ambao ni hatari, ni ule ambao ukipata ile chanjo ikiingia mwilini mwako, na kama mwili wako una hivyo baadhi ya viambata vina usisimua kwa namna ambayo sio ya kawaida, hiyo inatokea ndani ya muda mfupi baada ya kuchanjwa.
Haiwezi kufika hata hizo siku 2 3.
Saa halipiti, yani hapo hapo. Na ndio maana naambia hebu kaa kidogo, kama una hiyo shida kuna dawa utapewa ya kuondoa ile hali. Lakini hiyo ni katika watu milioni pengine watu wawili ambao wameripotiwa kwenye maandishi. Kwa hiyo baada ya siku moja mbili hakuna, itakuwa tena sio hii chanjo, ni mambo mengine, ni mambo mengine.
Mambo mengine sawa. Kwa huyu mgonjwa sasa wa COVID,
Sasa hiyo ndio.
Samahani kidogo kwenye labda kuongezea kidogo ni kwamba pia serikali imetoa kama mfumo wa kuripoti kwa kupitia TMDA.
TMDA.
TMDA ilikuwa ni mamlaka ya vifaa tiba ambayo zamani
mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Yeah.
tulikuwa tunaita TFDA. Kwa hiyo sasa hivi ni mamlaka ya vifaa tiba na dawa.
Yeah. Dawa.
Kwa hiyo wao wametoa mfumo upo kabisa wale ambao waliopata chanjo ili waweze kuripoti kama kuna kitu ambacho kinajitokeza sio cha kawaida baada ya ule muda mfupi kuwa umeshapita. Yeah.
Sawa, karibu profesa.
Yeah, swali ilikuwa kama mtu anaumwa COVID.
Ana COVID. Yes.
Unajua ukiwa unaumwa COVID, sasa inategemea uko hatua ipi? Hatua ile ya mwanzoni, mafua mafua, au uko kitandani, uko kwenye oxygen au namna gani?
Ventilator, yeah.
Pale mwongozo unasema anaachiwa daktari ambaye anahudumia mgonjwa kufanya tathmini na kuona kipi kina faida, na walikuwa wanaangalia faida na hasara. Huyu mgonjwa ana hali hii, je, ni busara ni mpe chanjo au ni mtibu aendelee na hizi dawa apone? Kwa sababu wakati huo kwanza ujue hii chanjo inachofanya inasisimua mwili wako uzalishe kinga.
Na sio dawa, ni tiba, ni kinga yenyewe, ni kinga.
Ni kinga, inausisimua mwili uzalishe kinga. Sasa mwili tayari uko kwenye mapambano tayari na virusi. Sasa unaona ni vita hapo. Sasa unaweza kuwa unapeleka askari kwenye eneo ambalo lina askari wengi wa kuwazuia hawa askari. Kwa hiyo unaweza usinufaike na ile chanjo. Kwa hiyo daktari hapo anaachiwa hayo mamlaka. Na daktari akiona ina faida kupewa wewe upewe chanjo, naamini hata sita kufanya hivyo.
Profesa, tukizungumzia hii chanjo ya Johnson and Johnson ambayo imetengenezwa Marekani, wakati fulani Marekani nakumbuka ilizuiliwa hii chanjo, kwamba ililetwa alafu baadaye ikazuiliwa, alafu baadaye ikaja tena, lakini yakaja maneno mengi tu, kuna watu damu imeganda, wengine wanasema walifariki baada ya kupata hii chanjo, na hofu za namna hii ndio zinapelekea hata baadhi ya Watanzania kuwa na hofu nayo hii chanjo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tuweke bayana, nini kipo ndani yake?
Ndio. Ndio. Iko hivi Bwana Othman.
Yeah.
Hii chanjo ilipopitishwa na Shirika la Afya Duniani mwezi wa 3 mwaka huu, Machi mwaka huu tarehe 20 na kitu pale.
Ndio.
Ilipopitishwa ikaingia sasa kwenye matumizi. Ina maana kusambazwa nchi mbalimbali, Marekani na nchi mbalimbali.
Sawa.
Ikatokea kwamba baadhi ya watu wachache sana walikutwa na tatizo, miili yao ilizalisha kuganda kwa damu, au miili yao ilisababishwa na chanjo ile damu igande. Na kwa sababu ni chanjo ni mpya, ugonjwa ni mpya, cha kufanya kimaadili ya afya au kimaadili ya tiba unasimamisha. Kwa sababu kuna mengi bado hayaeleweki, unasimamisha ili ufanye uchunguzi, ufanye tathmini. Kwa hiyo kasimamisha, na walisimamisha kwa siku kama 10 hivi
Kule kule Marekani.
Marekani, kwa sababu ndio watengenezaji, kampuni yenyewe ilisimamisha usambazaji na uzalishaji, na nchi nyingine kule wakastop kutumia mpaka wapate uhakika sasa unaotokana utakaoletwa Na takwimu za mtengeneza hiyo chanjo.
Sawa.
Kwa hiyo katika zile siku 10 walizosimamisha ule uzalishaji kwa mwezi around mwezi wa 5 kitu kama hicho, au kabla ya pale, wakafanya tathmini wakakuta kwamba katika wale wachache waliopata hiyo shida kulikuwa na vifo kama watu wawili watatu walifariki.
Ndio.
Wakakuta kwamba watu 4 katika milioni 1 waliochanjwa, kwa kila milioni 1 waliochanjwa watu 4 ndio walikuwa na hilo tatizo, na ilikuwa ni watu wa umri chini ya miaka 49. Na ukipiga kwa asilimia wenye hilo tatizo ni asilimia 0.0004 ndio walikuwa na hilo tatizo. Katika majaribio ya chanjo au katika matumizi ya chanjo kuna kiwango cha asilimia ambacho kikifikiwa, kikivukwa, unasema hii athari yake haikubaliki, inastopishwa, inasimamishwa. Asilimia ikiwa ni ndogo hivyo 0.0004 ndio.
Samahani Profesa, tuzungumze na Bwana Daniel. Daniel, ukiwa na Manga, karibu sana.
Hello? Asante.
Ndio bwana, swali lako.
Yes.
Hello?
Nakusikia.
Karibu kwa swali lako Daniel.
Asante, asante, asante. Sasa
Ndio.
nimeona kwenye mjadala ITV wakijadili swala la corona.
Karibu, kama una swali, una maoni, huu ndo muda wako.
Nina maoni alafu nina swali moja.
Karibu sana.
Chanjo imeingia Tanzania
Ndio.
na imepokelewa na serikali.
Sawa.
Mbona bado kuna mawaziri wanaokataa hiyo chanjo?
Mawaziri wanakataa hiyo chanjo. Waziri gani?
Yeah. Juzi bungeni
Juzi bungeni.
niliwaangalia wakiongea wamekataa hiyo chanjo.
Bunge gani tena?
Hilo ni moja. Lingine, hilo ni moja. Lingine, hello.
Nakusikia Bwana Daniel. Tatizo sauti yako ya runinga iko juu sana.
Okay. La pili, naam.
Sawa.
Swali la pili, nauliza hii chanjo hili imekuja ni kuponesha kabisa au ni kinga tu ya kawaida?
Asante sana Daniel, ukiwa na Manga, endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki. Ulifungulia sauti ya juu sana kwenye runinga yako, lakini umeeleweka hapa. Kwa ufupi tu, profesa anasema kuna wabunge, mawaziri, ametumia neno mawaziri bungeni huko tena, amesema juzi. Sasa sijajua alimaanisha nini au ni waziri gani ambaye ameikataa, sijajua, lakini nadhani swali lake la msingi ni hili la pili kwamba hii chanjo inaponesha corona au ni kinga tu?
Kama alivyosema mwenzangu mwanzoni, hii chanjo kwanza ni kinga. Chanjo kwa tafsiri ni kinga, inawezesha mwili kuwa na kinga, sio tiba.
Ni kinga, sio tiba. Sawa, tuendelee kwenye swali letu lile la msingi lile.
Ndio swali letu la msingi ilikuwa athari zile ambazo zilisababisha isimamishwe.
Yeah.
Ilikuwa ni athari moja tu, 0.0004.
Ukasema 0.0004 4.
Ukichukulia hiyo athari, tuseme usalama wa chanjo kwenye athari hii ya damu kuganda ni asilimia ngapi? 99.99 huko.
Kwa hiyo ina usalama yani wa zaidi ya asilimia 99.
Kama athari ni 0.0004, kinachobaki hapo si usalama. Kwa hiyo ni tukio dogo mno, ni athari ndogo mno, ni serious, ni athari kubwa, lakini inatokea kwa unadra mno kiasi kwamba hauathiri faida ya chanjo.
Kwa hiyo kitaalam inahesabika kama chanjo ni salama pamoja na madhara hayo.
Ni salama kabisa, ni salama.
Sawa. Dr. Hussein Mohamed, wakati tunakamilisha kipindi chetu, pengine nini sasa unawaambia Watanzania? Tayari chanjo imekwisha sambaa katika mikoa mbalimbali, pamoja na hofu iliyopo, na tunaendelea kujaribu kuitoa hii hofu kwa baadhi ya Watanzania. Wewe ni mtaalamu wa afya mazingira, unawaambia nini Watanzania?
Asante sana mtangazaji. Watu waondokana na hofu. Ushuhuda upo tayari kwamba chanjo hii ni salama kama ambavyo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe Na kuna watu kama ulisikia maoni, baadhi ya watu wanasema kama ingekuwa kuna tatizo basi hata rais, kwa sababu yeye ndo mwenye nchi, asingeweza kuingia kwenye hiyo hatari.
Ndio.
Kwa hiyo manake ushuhuda tu wa rais mwenyewe kufanya alichofanya pamoja na viongozi wengine wa serikali, hiyo inaonyesha kabisa kwamba kwa kweli hiyo chanjo ni salama na watu watoe hofu. Na sasa chanjo inasambaa, imeshasambaa kwenye mikoa mbalimbali, kila mahali kuna utaratibu wa jinsi ya kupata chanjo. Mimi niendelee kusihi watu kwamba watu waende wakachanje kwa taratibu ambazo zimewekwa. So far hakuna madhara ambayo yamejitokeza, na tumeshasema kwamba hii chanjo ni salama. Vimaudhi vidogo vidogo haviwezi kukosa, kwa sababu hata mimi nilipata maudhi madogo madogo ambayo niliona kwangu ni faida zaidi, na nikaona kwamba sasa kumbe kitu kweli imeingia mwilini. Kwa hiyo hiyo sio swala la kuogopa.
Ni kweli.
Asante sana.
Nakumbuka hata watoto wadogo wanapoenda kuchanjwa kule hospitalini, watoto wachanga wale, akirudi nyumbani atalia sana, atapandisha homa, atafanya hivi, ndo maudhi yenyewe hayo.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Yeah, ndio maudhi yenyewe, yes.
Ndio.
Prof, kwa upande wako tunamwaga mtazamaji, unamwambia nini Mtanzania?
Kwa upande wangu mimi niseme tu maneno mawili matatu kwenye faida ya hii chanjo, ya kuchanja.
Sawa.
Lengo la kuchanja ni tupunguze vifo, tupunguze watu kulazwa mahospitalini na kuelemea mfumo wa afya na kufanya mahospitali yashindwe kufanya shughuli zake za kawaida.
Ndio. Sawa.
Tupunguze maambukizi, lakini tumfanye mtu asiumwe ile kupita kiasi na kumfanya asiweze kufanya shughuli zake. Maisha yaendelee. Lakini tukifanya vyote hivi, tunawezesha shughuli zetu za kiuchumi ziendelee kawaida, watu wasafiri, kwa sababu tena huwezi ukaenda kuambukiza mtu mwingine. Lakini ulimwengu wote ukichanjwa, naamini tutafikia hatua hiyo, huyu kirusi tutakuwa tumemzuia kabisa asilete madhara.
Asante sana mtazamaji. Huyo ni Profesa Yunus Mgaya ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu kwa maana NIMR, lakini vile vile nilikuwa naye Dr. Hussein Mohamed, mtaalamu wa afya mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili kwa maana MUHAS, lakini amebebea zaidi katika magonjwa yale ya kuambukiza. Leo tulikuwa tukijadili kuhusiana na umuhimu wa hii chanjo ya corona. Wataalamu wamebainisha mambo mengi sana kuhusiana na hii chanjo ya corona, lakini kubwa zaidi elimu kuhusiana na chanjo hii ya corona lazima ifike kwako wewe Mtanzania. Lakini kama ambavyo serikali imekuwa ikisisitiza mara zote, chanjo hii si lazima, ni chanjo ya hiari, lakini ni muhimu. Ni chanjo ya hiari lakini muhimu kuchanjwa, kama ambavyo profesa alivyomalizia hapa umuhimu wake kupunguza magonjwa, wagonjwa wa corona, lakini kupunguza mtu kupata madhara zaidi, lakini kufanya maambukizi yasiyo makubwa zaidi, lakini pia kupunguza mlundikano wa wagonjwa katika mahospitali mbalimbali. Asante sana mtazamaji ambaye umeungana nasi katika kipindi cha Meza Huru siku ya leo. Ni kushukuru sana kwa kuungana nasi, ni kushukuru ambao umepiga simu, ambao umetuma ujumbe, lakini ambao umekaa tu mbele ya runinga yako pia nakushukuru sana. Niseme tu kipindi kama hiki panapo majaliwa siku ya kesho, Meza Huru ipo kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Niseme tu kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman. Asante, uwe na jioni njema.